Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye muweza wa yote. Ametupa nafasi leo sisi kuwepo katika eneo hili. Na lengo kubwa la kukutana mahali hapa ni kuelezana, kukumbushana jinsi gani tumtumikie mwenye enzi Mungu muumba wa mbingu na nchi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kama vile Mfalme Suleiman katika kitabu chake cha Mhubiri 12 kianzia ule mstari wa kwanza pale, anasema mkumbuke sana muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota hazijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Kwa nini anasema hivi? Suleiman anasema hivi kwa sababu tunapokuwa vijana tunakuwa na nguvu za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nguvu za kukimbia, za kufanya shughuli mbalimbali. Na ndivyo hivyo hivyo Mungu muumba wa mbingu na nchi, Jehova Jire, anapenda kututumia sisi kuifanya kazi yake shambani mwake tungali bado tuna nguvu. Maana neno lake linasema kwamba tuzifanye kazi za Bwana maadamu ni mchana, kwani usiku waja tusipoweza kuzifanya kazi zake. Ina maana kuna muda utafika tutakuwa mwili imechoka, labda tunaumwa, labda hatuwezi kufanya kitu kimoja au kingine. Hapo basi tunakuwa tumeshindwa kuifanya kazi ya Mungu. Lakini sasa tunapaswa kuzifanya kazi za Mungu maadamu bado ni mchana, tuna nguvu ya kuzifanya hizo kazi za Mungu. Itafikia wakati muda umekwisha, hatuwezi kuzifanya kazi za Mungu, tunabaki tunakimbia kimbia. Mungu hapendi kitu kama hicho. Na Mwenyezi Mungu kwa kumtumia Yesu Kristo, kama tunavyojua kwamba Yesu Kristo ni Bwana, alikuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea, ambapo wa kwanza wake ni mimi na wewe unayenisikiliza. Tulikuwa tuko kwenye dhambi, yeye akaja kutukomboa. Kipindi wakati bado yuko duniani akiwa na wanafunzi wake, aliweza kuwataka kujua, je, wanafunzi wanamuelewa kwamba vizuri yeye Yesu Kristo ni nani? Na Yesu Kristo akawauliza kwamba nyinyi mnanifahamu mimi kama nani? Na hiyo unaweza kuiona ukisoma Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 na kushuka chini mpaka 20 pale. Nitasoma kama palivyoandikwa. Basi Yesu akaenda pande zile za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii wale. Tunaona hapa Yesu Kristo alivyokuwa anauliza wanafunzi wake, alitaka kujua, je, wanafunzi wanamfahamu Yesu ni nani? Wakamwambia, wengine wanasema wewe ni nabii yule ajaye, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Ina maana pale walikuwa bado hawajamjua Yesu Kristo ni nani, japo walikuwa wako pamoja naye. Na Yesu Kristo katika kuuliza hilo swali, akasimama mmoja wa wanafunzi wake aliyekuwa anaitwa Simoni Petro, akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo Simoni Petro alipata kufunuliwa siri za kimbingu, akamwambia Yesu kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ndiyo maana kwenye ule mstari wa 17 pale Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu Kristo akapata kumwambia Simoni Petro kwamba hayo hakuyajua yeye kama yeye, bali Roho wa Bwana aliyeko ndani yake ndio aliyemfunulia kujua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu Kristo anazidi kujifunua yeye mwenyewe kwa wanafunzi wake kwamba katika Yesu Kristo atakapokufa na kuenda kuzimu, atakapofufuka ile siku ya tatu, atalijenga kanisa kwa misingi hiyo, ambapo misingi ya kuzimu haitaliweza. Na ndiyo maana Injili inahubiriwa hata sasa. Sasa sisi leo kama wafuasi wa Kristo, tukimjua Yesu kama Petro alivyomjua, tutaweza kumtumikia tukiwa wenye nguvu. Na ndiyo maana tunapaswa tumtumikie Muumba wetu tukiwa bado tuna nguvu za kufanya hivyo. Sasa sisi tunamjua Yesu Kristo kama nani? Sisi leo inapaswa tumjue Yesu Kristo kama Bwana, kama Bwana wetu. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni Bwana wetu, sisi tayari tunakuwa ni watumwa, watumwa wake, yani watumishi wake, kwa sababu yule tayari ni master wetu. Yesu Kristo ni Bwana wetu, sisi ni watumishi wake. Yesu Kristo pia ni rafiki yetu, na sisi pia Marafiki zake, kwa sababu hatuwezi tukafanya mahusiano na Yesu kama sio rafiki yetu. Hatuwezi tukaongea naye kama sio rafiki yetu. Kawaida tukihalisia tu, huwezi kuongea na mtu ambapo sio rafiki yako, unaongea na mtu ambapo ni rafiki yako kwa maisha kawaida tu ya kibinadamu. Sasa Yesu Kristo ni rafiki yetu, nasi tuwapaswa kuongea naye kama rafiki yetu. Pia yeye ni Mwokozi. Aliacha enzi na mamlaka, akashuka, akaja kutuokoa. Pale msalabani akasema imekwisha, amemaliza yote. Kwa hiyo yeye ni Mwokozi wetu, Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo anapaswa kuabudiwa, nasi tunapaswa kumkumbuka muumba wetu siku za ujana wetu. Tumtumikie Mungu maadamu ni mchana, usiku waja tusipoweza kuifanya kazi. Bwana wabariki.